Mpenzi msikilizaji, tukiwa hapa ndani ya Hustler wa Kanairo, ikiwa ni saa 10 unusu masaa ya Afrika Mashariki. Nataka nikuambie kwamba rafa ni 226789 au jumbe mfupi kwa 226789. Nambari ya studio 07226789 ukianza na Hustler Kanairo TV. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuambie kwamba janga la corona inasemekana kwamba liliweza kudhuru watu wengi sana kule Uchina, mahali ambapo panajulikana kama Wuhan, na ndilo hilo ambalo lilizidi kutanda katika taifa letu la Kenya, lakini inasemekana ya kwamba limepungua, lakini sio kwamba lilikuwa limepungua watu walegeze yale masharti ya WHO, yani World Health Organization, yale ya kuminyana na mambo maswala kama hayo. Wewe fuata tu yale masharti ambayo umepewa pale. Nitasoma jumbe tu ambazo zimetumwa hapa. Huyu nani? Thomas Silas kutoka pale Sayangwe, Kakamega County anasema big up sana. Anasema kwamba Hustler Kanairo inazidi kusikika loud and clear. Anaomba tu kibao chake chochote cha Zuchu.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. Please make sure you subscribe, you comment. Kama wewe ni returning subscriber, thank you very much. Guys, leo tuko na kijana mdogo hapa, msanii, kijana mwenye kipaji.
Yes.
So guys, let's focus, tumuulize 1 2 3. Kwanza jitambulishe, wewe ni nani?
Alright, asante sana. Kwa majina mimi najulikana kama Ruben Kunan. Hayo ndio majina yangu rasmi na majina yangu pale kwa mtandao pale YouTube unaweza nipata kama Really Boy Msanii. Ukienda pale Instagram utanipata kama msanii 254 na pale Likee utanikuta kama Inspector.
Inspector who?
Yeah, Inspector tu. Yeah.
So tunataka utuambie unafanya nini online?
Online mimi huwa na rekodi tu mambo yangu ya mziki na situmii kamera, huwa natumia tu simu na record, alafu kisha natuma kwenye mtandao, alafu nangojea watu wa subscribe, wa like, wa comment na wa share kazi yangu safi ambayo naifanya.
Unajua nimekutafuta sana bwana. Watu wanasema wewe ndio una trend huku mtaani.
Yes.
Siri ni nini?
Asiri ni kwamba ukifanya kitu ambacho kinafurahisha watu, lazima watu waje kwako, kwa sababu ukifanya kitu ambacho hakifurahishi watu hautapata hata mtu mmoja, lakini ukifanya kile kitu kizuri utakuta kwamba umati wa watu unamiminika kwako.
Kwa hivyo miti ya matunda ndio inapigwa mawe.
Kabisa. Yeah.
So nataka nikuulize, ulianzia wapi ndio ukajua we ni msanii ukajitambua, ama mziki yako ulianzia wapi?
Mziki wangu nilianza nikiwa shule ya msingi, nikiwa darasa la nane. Kulikuwa na mgeni mheshimiwa ambaye ni member of parliament alitutembelea pale, na kama kawaida, unajua kwamba mgeni akija mahali lazima tukuwe na nyimbo za kutumbuiza mgeni, tukuwe na mashairi na kadhalika. Sasa tulikuwa na wale wasichana ambao walikuwa wamejitayarisha kwa ajili ya kutumbuiza mgeni huyo ambaye ni member of parliament. Unajua mgeni alikuwa aje Ijumaa, lakini walianza mazoezi Jumatatu hadi usiku, na mimi sikuanza hata mazoezi hata kidogo. Mimi niliwaacha wafanye mazoezi. Sasa ilipofika Ijumaa, mwalimu mkuu akaniita akaniambia, mbona wenzako wamefanya mazoezi na wewe hujafanya mazoezi? Itakuwaje? Itakuwaje na wewe ndio tegemeo hapa? Mimi sikuwa na la kumwambia, ila nilimwambia tu kwamba nitafanya mazoezi siku hii ambayo mgeni atakuja. Na kwa kweli alipokuja, wasichana wale wakatangulia mbele, wakamtumbuiza, wakamaliza. Sasa ilipofika wakati wangu, nikasikia nimeitwa. Nikashika kipaza sauti, nikaambia yule DJ ambaye alikuwa pale, nikamwambia we niwekee ile beat ambayo unajua huwa naendana nayo. Nikashika kipaza sauti na kuambia, punde tu nilipoanza kuimba, mgeni mheshimiwa aliruka pale ambapo alikuwa ameketi, akakuja akaanza kucheza.
Hey.
Mwalimu mkuu ghafla bin vu pia akatokea pale na kuambia pesa ambazo nilipewa ilibidi wale ambao walitangulia ni wagawe. Na kuanzia hiyo siku hadi wa leo ndio nilijua kwamba kumbe nina kipaji.
Kuna kipaji.
Ya, naam.
Unaimbanga nyimbo za aina gani?
Huwa naimba secular hapana, huwa naimba nyimbo za Injili.
Secular, Injili, gospel?
E, gospel.
Oh.
Ya.
Kwa hivyo wewe ni Mkatoliki?
Mimi ni Mwangilikana.
Oh.
Ya. Sio Mkatoliki.
Hiyo
Unajua kuna kanisa nyingi sana.
hiyo Kiswahili jo. Hey. Sasa Sasa nikuulize, ni changamoto gani wewe unapitianga wakati unatengeneza muziki yako?
Changamoto ni kwamba simu. Unajua sijapata ile simu nzuri, kwanza kamera, unajua kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba sijapata yule mtu, yani yule sponsor, yule wa kusema kwamba huyu kijana anafanya kazi safi, wacha tukafanya.
Wewe ni mwanafunzi.
Kabisa.
Una balance aje masomo the same time na hii maneno ya usanii?
Unajua masomo, hii usanii huwa kama siku ya Jumamosi na Jumapili. Hizo ndio siku natenga kufanya mambo kama hayo, recording na nini, lakini kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa nakuwa focus kwa kitabu. Yes.
Kwa hivyo kama ni kusoma ni kusoma.
Hii ni kusoma, na kama ni usanii ni usanii. Yes.
Ni changamoto gani unapitianga wakati unafanya hizo vitu?
Changamoto ni mingi. Kwanza ujue sio kila mtu anapenda kile kitu ambacho unafanya.
Of course.
Kuna wale ambao wanasema kwamba huu wewe unaharibu muda wako. Lakini mimi huwa sifuati yale ambayo wanasema, kwa sababu wanasema kwamba ukifuata kile ambacho kuku inakula hauwezi ukafanya nini? Hauwezi ukakula kuku.
Huwezi kula.
Hivyo basi mimi huwa sifuati yale ambayo unaambiwa.
Ukweli.
Mimi najua tu kwamba ni kipaji changu na hii ni kazi yangu ambayo hata naisomea, ambayo ni mass media, ambayo ni music and production. Na ndiyo kazi nashukuru Mola kwa kunipa kipaji hicho.
Unasoma wapi?
Ninasoma katika shule ya upili ya Upper Hill Mixed Secondary School, Nakuru.
Form?
Yes. Niko katika kidato cha tatu.
Oh, kidato cha tatu.
Naam.
Na nikuulize, uko sahi uko na ngoma ngapi?
Ngoma niko nazo 20. Yeah.
Zenye ziko YouTube already?
Zenye ziko YouTube already sasa hivi ni 20.
So nikuulize, ni nani wanga anakurekodia ngoma?
Huwa nachukua tu rafiki yangu ambaye tunasoma naye, namwambia tu aje, alafu ana nirekodi.
Kwa hivyo hauna ile management yenye unaweza sema unategemea?
Hapana, ni simu tu anachukua na nirekodi, kisha tunatuma pale YouTube. Yeah.
So guys, hapa kuna talent inahitaji tu support kidogo yenu so that boost this, msaidie huyu kijana so that aweze kujimudu, cause mimi tayari nimesha realize this guy ako talented.
Kabisa.
Very talented. Anaweza tangaza, anaweza fanya anything.
Very, very talented. Kila kitu.
Anaweza imba. So guys, let's support these youngsters wanakam ku take over this industry.
Kabisa.
So nikuulize, unaweza umai tangaza in public, umaenda mahali ukatangaza kitu kama ball in public?
In public bado sijaenda, lakini pale shuleni kabisa, pale shuleni kwanza. Mimi ndio niko katika hiyo sekta ambayo ni journalism club. Kwanza mimi ndio nimeishikilia kabisa. Huona watumbuiza sana sasa kwenye ikifika ni wakati wa gwaride, lazima niwatumbuize.
So guys, tunataka utufanyie kitu moja. Tu assume hii game ni ya wewe unakuwa fan wa timu gani huko Uingereza?
Mimi ni mtu wa the Red Devil, yani Manchester United. Timu nzito.
Timu yenyewe.
Timu nzito.
So tufanye hivi. Tuletee game ya Manchester na Chelsea.
Game ya Manchester na Chelsea. Unajua hapo nataka nikuambie kidogo kwa sababu unajua ukiwa mtangazaji kuna sekta huwa unapewa. Sasa mimi katika sekta ya utangazaji siko. Yes, mimi natangaza tu news, mambo kama hayo, lakini sekta ya mpira siko.
Oh, okay, but tuletee news.
Za Milele FM, the home of African hit, ikiwa ni 12 zimekatika baada ya saa 8, ukiwa ndani ya 100.2 Milele FM. Akumbuka kwamba hapa tunakupakulia vibao motomoto ambazo zimetoka jikoni, Jubes
Sasa ngoja.
News. Alright. Hujambo kabisa mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, unazidi kusikiliza Hustler Kanairo TV, ikiwa ni saa 1:30 ambapo tunafaa tukuletee matukio, taarifa kuu ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Kwanza tuanze na yaliyomo. Kinara wa NASA Raila Amolo Odinga anasema ya kwamba atazidi kupinga matokeo ambayo yalitolewa na mahakama kuu.
Naye naibu William Ruto ambaye ndiyo rais mteule wa sasa anasema ya kwamba Wakenya waungane pamoja, hakuna mambo ambayo yataleta utatanishi katika taifa letu la Kenya. Kwingineko ni kwamba wanafunzi siku ya leo wameweza kufika shuleni huku Wizara ya Elimu ikisema ya kwamba mwalimu yeyote hatakuwa anaruhusiwa kufukuza mwanafunzi kwamba hana karo. Karibu. Kinara wa NASA Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba atakuwa anapinga matokeo ya uchaguzi ambayo yalitolewa hivi karibuni na Mahakama Kuu ikiongozwa na Jaji Martha Koome. Akiripotia Hustler Kanairo TV, mwanahabari wetu Sam Gituku amekuwa pale akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga amesema kwamba atakuwa anapeleka zile ambazo anasemekana kwamba ni ushahidi wa kutosha katika Mahakama Kuu ya Afrika Mashariki ili kukagua kuona ya kwamba je, mahakama ya Kenya iliweza kufanya mambo mazuri. Akiripotia Hustler Kanairo.
Achia hapo. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Western pale Mumias. Yes.
Mumias, Western.
Yes.
Sublocation?
Sublocation Nanyeni.
Nanyeni sublocation.
Yes.
So hii kazi umefanya muda gani hii kazi ya kuwa msanii?
Kazi ya kuwa msanii huu ni mwaka wangu wa 3.
3.
Yes.
Na nikuulize, ambia watu handle zako zote za social media so that waingie hapo wa subscribe.
Okay.
At least wakupee ka boost.
Kabisa. So guys, unaweza nipata pale YouTube kama Really Boy Msanii. Ukiingia pale Instagram utanipata kama Msanii 254. Like unanikuta kama Inspector. Na pia vile vile Hustler Kanairo TV, ingia pale, subscribe, like, share na make sure that una comment kabisa.
Let us support this young, young talented boy. Tumsupport, tumfikishe to the next level. Ingia kwa channel yake inajiita The Real Boy The Real Boy Msanii.
Msanii.
Make sure umesubscribe, at least umemboost pia yeye aanze kuenjoy maneno.
Kabisa.
So guys, support this boy. Kama wewe ni returning subscriber, leave comment down there. Make sure you like this video. Kama wewe newcomer kwa hii channel, please make sure you subscribe, ring that bell na hizo maneno zingine zote. Man, tuende ufanye hiyo kitu.
Kabisa.